Majid. Inasema nakumbukeni kitabu Torati ya Musa ambaye mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Yesu anasema akaenda akiambia watu itubuni na kuiamini nini?
Injili.
Sasa wapi watu waiamini Biblia?
Kwani wewe unaifahamu aje Biblia?
Asijaifahamu kimaandiko, tunipe kama kuna andiko au nifahamishe. Mimi sijui kinavyofahamika. Mimi nasikia Biblia kitabu cha Mungu.
Kwanza unaposikia Biblia ni neno la Kigiriki.
O, ni maelezo. O, sio neno ya Mungu.
Ni neno limetokana na Kigiriki.
Asante.
Kama vile Quran
Usiweke hapo Qurani haiko.
Quran inamaanisha nini? Maana ya Quran.
Qurani kabla tujue maana imetajwa haijatajwa kwenye aya.
Quran imetajwa?
Imetajwa sawa sawa. Kwa hivyo kama imetajwa sasa ndio tutakuja kutafuta nini?
Naam, naam.
Maana yake. Sikiza maana yake nini? Qurani sura 41 aya ya kwanza. Ulikuwa wapi nikisoma? Maana ya Qurani ndio hiyo. Mimi sitaki kueleza kwa mambo ya magazeti, nataka kutoa maandiko kudhibitisha, kwa sababu tunachokiamini tunajua kimetoka kwa Mwenyezi Mungu na hakiwezi kutetewa, kitajitetea.
41 aya ya kwanza.
You cannot defend the Quran, the Quran will defend itself. It has to quote. The Quran is the best of his own commentary.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kizungu pia kama unajua nitakufundisha. Sio watu eti wanakaa. Ukiuliza Qurani ni nini, mashekhe wanaenda kukaa msikitini wanatafuta Qurani. Na Soma mwalimu wangu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Uteremsho huu umetoka kwa Mwenyezi Mungu
Uteremsho huu umetoka kwa Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu.
mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu. Hiki
Hiki ni kitabu kinachopambanuliwa vizuri kabisa.
ni kitabu kinachopambanuliwa vizuri kabisa aya zake ni kisomi.
Ndio. Ni kisomi za recitation. Qurani maana yake recitation, kisomi.
Qurani ni kisomi kilichoteremka kwa lugha ya Kiarabu
Ndio. Ni kisomi iliyoteremka kwa lugha ya Kiarabu,
kwa watu wanaojua kheri yao.
na kwa watu wanaejua kheri yao mpe. Maneno yangu au maneno ya Qurani?
Hiyo sina shida nayo.
Very good. Haya, tupe aya Biblia nini?
Naam. Sasa ndio nilikuwa nakwambia
Oh, maneno.
hivi, neno Biblos ni neno la Kigiriki ambalo linamaanisha mkusanyiko wa vitabu.
Aha. Oh.
Nami nitakuuliza swali katika Quran, wacha tusome aya moja. Wacha tusome aya moja.
Isaac, mbona unarukaruka ndugu yangu? Mimi sitaki ubishi wala sitaki mjadala, nataka tufundishane. Leo siko mudi ya mjadala na nini, nataka tufundishane.
Sasa hata mimi ndio nataka tufundishane.
Sasa wewe ukikimbia kwenye hujatupa nini Biblia, umetuambia Biblia. Hebu nikuulize hivi, kwa hivyo neno Biblia ni neno la Kigiriki, si ndio?
Naam. Naam.
Ni mtume gani alitumwa huko? Alikuja na Biblia mtume?
Nimekuambia Biblos ni mkusanyiko wa vitabu.
Ndio, nimeelewa.
Naam.
Hayo ni maneno unaeleza kwa mujibu wa Biblia au ni maneno yako ya kichwa?
Kwa mujibu wa Quran utanisomea Quran 2:62. Soma hiyo.
Waislamu takbir!
Mbona hutaki kusoma aya yangu?
Waislamu takbir! Ndio Qurani imekuja kusema. Swali langu lilikuwa simple.
Naam.
Wapi aya inaeleza Biblia ni kitu gani?
Na mimi nikakutolea Quran, nikakwambia ya kwamba Quran inasema ya kwamba mitume wa zamani walipewa nini?
Ni vile tu. Wachana na Qurani, haya nimekubali mitume wa zamani huko.
Vitabu. Na hizo vitabu zinaitwaje kwa Kigiriki?
Mimi sijakuuliza Kigiriki. Hebu mpe huyo.
Sasa ili tupate conclusion kwa Kigiriki.
Mpe huyo, mpe huyo, sikiza, mpe huyo. 1:22 221 Qur'an.
Hizo vitabu zinaitwaje?
Sisi hatujakuuliza Giriki wala nini.
221.
Kwani maneno ya Mungu yanatafsiriwa kwa Kigiriki? Kuna nabii alipewa?
Hakuna.
Anataka maneno ya Giriki. Ai, ndugu yangu. Biblia inajitafsiri, is the best of his own commentary. Kama ina upungufu tueleze, kama hakuna hatukuulizi. Kama unakuja kumuuliza mtu wewe Mkenya, Mkenya anamaanisha nini? Muulize Mganda. Watu watakuelewaje? You are an idiot. Ama muulize Mwamerika. Badala ya kusema hapana, Mkenya ni mtu mzalendo kwa katiba hii imeandikwa Republic of Kenya. Mtu mwenye nguvu kikatiba ni mwananchi, ndiyo anachagua viongozi na bla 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 vile anavyotaka yeye. Kwa hivyo mwananchi Mkenya ni yule ambaye ameidhinishwa na katiba, na katiba inajieleza nani Mkenya, au si mpe. Umeshawahi soma katiba ya Kenya?
Naam.
Sinaona inatueleza mzalendo Mkenya ni aidha mtu aliyezaliwa au ni katika zile kabila za wapi ndio anakuwa nani kikati.
Za Kenya. Mkenya kikatiba.
Mpe huyo sasa usikie maandiko. Sasa wewe unakuja kutueleza Kigiriki.
Unauliza Mkenya ni nani? Nenda umuulize Mwamerika. Watu watakuelewaje?
Haya, vitabu ndio hizo 221 ambaye Isaac aliuliza hao manabii walipewa kitabu gani?
Ai. Sikiza vizuri.
Sikiza sasa, walipewa kitabu gani? Wale katika ahli kitabu tuliowapa kitabu
Wale katika ala alkitab, katika wale waliopewa kitabu Taurati, mpe Taurati alipewa nani?
Taurati moja,
Musa,
Mpe aendelee.
Injili ya pili,
Mpe Injili alipewa nani?
Yesu,
Mmendelea.
Zaburi ya tatu.
Mpe Zaburi alipewa nani?
Daudi.
Biblia alipewa nani?
Ndio nikakwambia hizo vitabu zikiwa tatu kwa Kigiriki inaitwa Biblos. Kwa hivyo wakati unasoma hizi Torati, Injili na Zaburi kwa Kigiriki unataja Biblia.
Oh.
Sasa unapinga kitu yenye hata iko wazi.
Mimi sipingi.
Maana wakati Yesu anazali,
Kwa hivyo ili tupate tafsiri ya Biblia lazima twende kwa Kigiriki.
lazima tuelewe maana ya Kigiriki.
Kwa hivyo hakuna andiko linaloeleza Biblia ni nini.
Ama unaelewa maana ya Biblia ni nini?
Mimi sijakuuliza, mimi naomba andiko. Unaona?
Sasa lazima uelewe maana ya Biblia kwanza, ndio uelewe maneno yenye yako ndani.
Mimi siwezi kuelewa kwa sababu inasema kila neno la Mungu limefanyaje?
Naam. Limehakikishwa.
Limehakikishwa. Ili mimi nielewe Biblia ni nini, nahitaji nini?
Na si andiko imeshasema?
Ngoja, ngoja, inahitaji nini?
Simeshasema andiko?
Ngoja, inahitaji nini?
Andiko.
Andiko. Na mimi nimeuliza swali gani?
Si andiko imeshataja Zaburi?
Ngoja, nimeuliza swali gani?
Si umeuliza ya kwamba wapi andiko linalotaja Biblia?
Linalo? Umenipa ngapi ngapi nisome?
Na mimi nikakwambia Biblia wewe ni kama mtu aseme hii ni bread na Mswahili aseme Mkenya, wote wanamaanisha kitu moja, lakini lugha tofauti.
Sitaki uniambie, nataka. Hakuna, sio kumaanisha.
Kwa hivyo
Sijauliza hii. Sijauliza hii ni nini.
Biblia sio Biblia ni neno la Kigiriki.
Usitake kunilazimisha. Wewe ndugu yangu, usitake kunilazimisha.
Naam.
Wacha tuongee pole pole. Don't force me, usinitie maneno kwa mdomo. Mimi sijakuuliza maana, nimekuomba nini?
Sasa lazima waelezwe.
Nieleze tu. Nimekuomba nini?
Lazima waelezwe.
Sitaki maelezo, nimekuomba nini my friend?
Lazima waelezwe ili waelewe.
Mpe rafiki yako.
Isaka, umwelewe mwalimu anasema hivi, umesema vizuri maana ya Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, lakini imeandikwa wapi pale? Biblia hii ni mkusanyiko wa kitabu, imeandikwa wapi?
Kwani Biblia hii ni vitabu vingapi viko hapa? Kitabu cha Torati kiko hapa, Zaburi kiko hapa, Injili iko hapa.
Sasa mimi nakuuliza. Mimi sijakuuliza vitabu vingapi.
Vikiwa pamoja hapa vinaitwa Biblos. Kwa hivyo hivi vitabu vikiwa vimekusanywa vilitumia neno la Kigiriki Biblos.
Unaelewa swali langu?
Naam.
Hiyo vitabu vilivyokusanywa vinaitwa nini kwa Kiswahili?
Biblos. Kwa Kiswahili ni mkusanyiko wa vitabu.
Aya.
Naam.
Aya tupe sasa.
Mkusanyiko wa vitabu.
Biblos. Biblos mkusanyiko wa vitabu, tupe aya.
Naam.
Sasa tupe aya. Very good. Naona tumeelewana. Sasa tupe aya Biblos mkusanyiko wa vitabu.
Hapa tukisoma kwanza kitabu cha Marko 1:14 tunapata kitabu cha kwanza. Ulikuwa umeshatoa haya ya kwanza.
Mimi
Tubuni na kuamini Injili. Hiyo Injili inatajwa ndani ya Biblia. Tunaposoma kitabu cha Daudi, Zaburi, inapatikana hapa.
Isaac, angalia huko nyuma Wakristo wenzako wanakushangaa.
Hakuna cha kushangaa, wewe ndio uelewi. Maana hizo vitabu zote ziko hapa.
Mimi nataka nielewe.
Si ni kitabu ama sio kitabu hii?
Mimi sijakuuliza.
Si ni kitabu hii? Sawa, imeandikwa wapi? Hii Biblia ni mkusanyiko wa vitabu zote. Hiyo neno Biblia mwalimu anauliza imeandikwa wapi?
Ndio nikakwambia Mgiriki akipata vitabu vingi ataita nini?
Sema tu hakuna aya. Chukua maiki, tunapoteza muda tu. Mpe huyu rafiki yangu. Moses, eh?
Naam.
Moses, habari ya leo?
Nzuri sana.
Za muda sijakuona kama ni mwezi ngapi? 2 ama 3?
Hata zaidi ya mwaka.
Haya, mpeni Yusufu. Karibu mwaka, eh? Haya, mpeni rafiki shemeji yangu.
Yes. Naam.
Vipi leo? Nafikiri umeelewa mada. Sisi hapa
Nimeelewa mzuri sana.
mada iliyokuwa niomba. Nimetoa maelezo ama aya. Swali likabaki, wapi aya inayotueleza Biblia ni nini? Hata mimi sijatoa maelezo yangu, sijatoa kulingana na fikira yangu. Wewe kuamini, kutokuamini, kuwa na shaka, kuwa na nini, ndio maana uko gani. Hiyo sio kesi yetu.
Kwa hivyo utaki nikuhoje?
Kesi mimi umenihoji, nimekujibu.
Utaki nikuhoje? Utaki nikuhoje? Utaki nikuhoje?
Utanihoji.
Nitakuhoji saa ngapi? Nitakuhoji saa ngapi?
Ukishamaliza kunidhibitishia,
Saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Andiko lenye umetoa ndio ninafaa nikuhoji nalo.
Mwalimu, funga Qur'ani. Mpe Biblia. Hebu toa aya kama hiyo. Biblia ni nini? Toa tu aya, itueleze Biblia ni nini. Toa aya.
Sasa hujamalizana na hiyo ya kwanza, wewe umekimbia wapi? Unajua mimi siwezi nikaruka vile wewe unafikiria, na sitaruka.
Hiyo nimejua ni ngumu.
Haiwezi kakuwa ngumu kwanza.
Aya, mpe nani amekuja, Alimayo ama nani?
Nani amekuja wa kwanza? Yusuf ama Alimayo? Mpe Yusufu. Yusuf shemeji ama Josefu, pole.
Naam. Sema.
Mada ilikuwa hapa, mimi ndio nimetoa mada.
Aha.
Nikaeleza Qur'ani, mtu ili awe nabii wa kweli lazima akikuja, kama mfano Yesu alisema kesi Josefu, kuna aya inayosema Biblia ni nini?
Aha. Aha. Kuna aya ambayo inasema Biblia ni nini?
Biblia ni
Biblia ni nini? Twende kwa mambo ya Biblia. Biblia ni nini?
Sio twende kwa mambo.
Unataka kufahamu Biblia ni nini? Hiyo ndio shida kubwa.
Unanielewa kweli?
Ndio shida kubwa.
Sio shida, sina shida. Nauliza, kunayo aya. Mfano nikatoa hii Mariko 1:14.
Aha.
Swali leo imekuwa ngumu mwalimu bwana.
Si kila
Inazunguka leo.
wamezoea kuja tu kubisha. Naona Alimayo anacheka pole pole. Alimayo leo mimi nasambaratisha.
Mwalimu.
Waislamu takfiri. Leo nawazunguka nasambaratisha.
You have repeated many times this question, simple question.
Mimi sina, yani sina shida. Jamani, tunaomba tu aya.
Lakini unasikia soma Qur'ani kwa Biblia, lakini wanasema soma Qur'ani, soma Qur'ani.
Mwingine ametoa mambo yake ya kichwa, ametoa mambo ya lugha. Mimi siulizi hapa mambo ya balagha wala sarfa wala nahau. Hapa hakuna balagha, hakuna lugha, hakuna sarfa. Hapa tu ni aya. Kisha tukishapata aya ndio sasa tunaingia katika lugha sasa.
1:14 Marko. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu.
Ndio. Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu.
Akasema Yesu, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia.
Akasema Yesu, wakati umekaribia, tubuni na kuamini.
Tubuni, tubuni na kuiamini, kuiamini.
Biblia.
Hapana, Injili. Hakuna Biblia hapa. Yesu anasema Injili.
Sasa hii ningependa nisaidie. Asome tu hapo hapo. Aanzie hapo hapo.
Joseph, nisikize,
Umesoma mfundisha mzuri kakaangu, shemeji.
nimetoa aya.
Umeifundisha mzuri.
Sijafundisha, nimetoa aya.
Oh, eleza baba.
Sielezi chochote.
Aha.
Andiko, Yesu anafundisha akiambia watu watubu na kuiamini.
Aha. Waamini Injili.
Kutubu na kuiamini.
Sasa watu wanaambiwa, Yesu anaambia tubuni, tubuni na muamini Injili.
Ngoja, taratibu. Na kuiamini. Very good. Kwa hivyo injili inatajwa katika aya kama nini?
Naam. Ina kama kitabu. Sasa ndio hii.
Ngoja taratibu.
Injili inatajwaje?
Nisikize. Mimi sitaki kujua vile imetajwa.
Kwa nini tusielewane?
Mimi niko very, swali langu mngenielewa hata msingebisha.
Eleza, eleza.
Josefu. Kwa hivyo aya inataja nini?
Injili.
Mimi nikaomba aya. Kunayo aya inayotaja Biblia.
Sasa sikiza.
Very simple. Unaona vile nilivyokuwa mwepesi eh?
Sasa sikiza. Tulia, tulia.
Sawa.
Nisomee hapo mwalimu. Hiyo Mariko 1 anzia 1.
Nianzie moja. Okay, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Hii ambayo umesoma wewe, ambayo umenukuu, ambayo umewafundisha hawa watu kwamba Yesu anahubiri Injili, inasema mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo. Hii ndio mwanzo wa Injili yake, mwana wa Mungu kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya. Hii ndio Injili ya Yesu Kristo. Hasa kama utakataa Injili ya Yesu Kristo hii ambayo wewe mwenyewe una quote, unaisoma na unaambia watu hawa sio neno la Mungu, na wewe unairejelea, unasema soma Mariko 1:14 na unasema sio neno la Mungu, sio Bible.
Unaona sasa? Hiyo ni hiyo. Wewe unaniwekea maneno Josefu, usiniwekee maneno.
Nabii gani amepewa?
Mwenzako kaniwekea maneno, mimi nikaona angalau wewe ni mtu wa kwetu, una akili kidogo, utanisaidia. Kwa hivyo hii ni injili ya Yesu.
Hii umesoma, hata wewe umesoma Injili ya Yesu Kristo, mwana wa nani?
Ni injili ya nani? Swali langu niliulizaje?
Mwana wa Mungu.
Swali langu niliuliza, hata awe mwana wa paka, mimi sio mada yangu. Niliuliza swali gani?
Uliuliza Biblia,
Niliuliza aya.
aya ambayo inasema Biblia.
Yaani swali yako leo inazunguka mpaka saa 12.
Leo hatubishani, hakuna ubishi, tunafundishana tu. Leo sitaki ubishi, sitaki maswali ya nini, tufundishane, kwa sababu kila siku hata pengine watu wakija kuona hapo watafikiri kazi yetu ni kubisha. Leo tunataka kufundishana.
Yoshua ndio hiyo. Ngapi Yoshua ngapi?
Leo raha sana, leo raha sana.
Watu sawa sawa. Kuna sura Al-Fatiha mpaka sura Al-Nas, vitabu tofauti mingi iko hapa, hata ya jini iko ndani ya Qurani, suratul ya jini, sura ya jini.
Sasa ngoja kidogo, umepotesha hapo.
Wacha nimalize. Okay.
Katika Qur'ani hakuna vitabu vingi. Qur'ani ni kitabu kimoja ambacho kina sura sura. Mfano katika Mariko 1:26 Yesu anasema hamkusoma. Mpe huyu asome alafu endelee.
Sasa unakimbia huko, ngoja kidogo nijenge hoja yangu.
Nataka kuthibitisha kitu. Wewe umepotosha, wala hakuna hapa vitabu za dini.
Ametoa
Unapotosha.
kuna Injili, kuna
Mariko 1:26, mpe tu asome, si Biblia ya kwako, alafu ujue swali letu lilikuwa nini. Wapi aya Inaeleza Biblia ni nini. Hivyo tu.
Inasema mwalimu, na habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa?
Na habari ya wafu ya kwamba wafufuliwa, hamjasoma katika kitabu cha Musa?
Hamjasoma katika kitabu cha Musa
Hamjasoma katika kitabu cha Musa?
sura ya kijiti?
Unaona?
Kwa hivyo kitabu cha Musa kuna sura ya kijiti.
Kwa hivyo usilete hiyo katika Qurani kitabu kimoja lakini na sura sura.
Sura, tulia kidogo. Sura ya kijiti hata na kutolea kwa Qur'an.
Hiyo hatuko huko. Mimi nilikuwa najibisha tu.
Kwa nini hayupo?
Si yetu.
Haya, wacha basi tuendelee. Sura ya kijiti, wakati Musa aliona kijiti inachomeka. Inaendelea na iko kila kitu.
Swali letu lilikuwa hivi.
Sasa wacha tuende kwa swali.
Swali letu lilikuwa hivi. Unayo aya katika Biblia inaeleza Biblia nini?
Nafikiri amekujibu. Unacheka nini? Kitu ya ajabu.
Naomba aya.
Takbir, pigeni takbir.
Takbir!
Wanasema hii ndio swali tayari.
Wanasema Mungu. Wanasema kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Okay, sawa. Tayari nafikiri kuna pahali inatukuza wakisikia Biblia takbiri pia. Asante.
Au ukitoa hiyo aya, wallahi tunapiga takbiri, tunakuahidi.
Nashukuru.
Ukitupa hiyo aya inayotaja Biblia tutapiga takbiri 35.
Ndio nimesema mwalimu amekujibu, wacha niende kwa hoja ya sahihi ambaye hii vitabu mbili inazungumza.
Leo hatukukuwa na hoja, tulikuwa tuna hoja ya Biblia.
Unasikia? Oh, umetoroka. Nisomee sura 58:12.
Sio kutoroka. Alimayo.
Tafadhali wacha tulia.
Pastor Ali, unajua kila siku sio kuja tu kujibishana, saa zingine wacha tufundishe.
Naam. Hamna shida, hamna shida.
Leo tufundishe.
Hamna shida. Sawa, na kufundisha naanzia hapo.
58 ngapi Pastor Almayo?
12.
Haya, sikina bismillahir rahman.
Kitabu gani?
Qurani anasema tusome. Enyi mliamini, leo Qurani ndio inajibu kila kitu, hata tusome.
Hebu sikilizeni tafadhali.
Takbir! Yaani Qurani ndio mama yao. Yaani huwezi kuwa binadamu mpaka Qurani ndio mwongozo. Ndio Mungu akasema huda linnasi bayinati huda wal furqan.
Naam. Enyi mliamini, mnaposemezana mtume, mnapomsemeza mtume, toeni sadaka. Toeni sadaka kabla ya kumsemeza.
Very good. Takbir. Wesemu takbir. Kwa hivyo tunapomsemeza mtume lazima tutoe sadaka. Kwani
Shika Almaya, si unataka mic?
leo anakataa mic.
Almayo. Almayo, chukua mic. Si uchukue mic, mnapomsemeza mtume toeni sadaka. Haya, hoja yako.
Unashangaa wakati mapasta wanaitisha uone na pesa. Hata Nabii Muhammad Qur'an anasema unapoona mtume toeni sadaka, usione mkono tupu. Hata Pastor Ali akikula, jameni, ni dhambi.
Ni dhambi. Mpe huyo 10 10 Mathayo. Msichukue sadaka. Mpe huyo ni haramu, mmepata bure, toeni bure. Mpe huyo haramu ni makosa. Wachungaji, Biblia inasema ni wezi, ni mbwa, ni wachoyo. 56:10 saa, lakini kwanza soma hiyo. Soma hiyo asome, mpe asome, wewe umechokoza. Mada haikuwa kusemeza mtume.
Nitarudia, nitapea mwalimu, nitapea, nitarudia hapo.
Mpe. Waislamu watakibir.
Allahu Akbar.
Sisi hatuko kwenye sadaka, tuko kwa mada ya Biblia. Aya, kunayo aya Biblia ni nini?
Ndio.
Kama vile tumeeleza Taurati, Zaburi, Injili, Qurani. Qurani ni kisomo kinachokaririwa, is a recitation katika lugha ya Kiarabu.
Yes.
Mpe soma hiyo mwalimu wangu.
Sasa Mathayo 10:7
Mathayo 10:7, sikiza.
tunampatia dose Pastor Almayo.
Tunapatia dosi.
Na katika kuenenda kwenu
Na katika kuenenda kwenu hubirini.
hubirini, kama vile Pastor Mayo anahubiri hapa.
Very good.
Hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia.
Hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, toeni pepo.
Poseni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, toeni pepo.
Mmepata bure, mmepata bure, toeni bure, toeni bure.
Mumepata bure, mumepata bure. Isaya 56:10.
Msichukue dhahabu.
Msichukue dhahabu.
Unasikia Pastor Almayo, wakati unahubiri msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa.
Unasikia? Msichukue dhahabu wala fedha wala mapasa.
Usichukue pesa, usichukue pesa mshipini mwenu wala mkoba wa safari.
Wewe usichukue kabisa. Umepata bure. Ndio. Kwa sababu umepata bure, utoe.
Umepata bure, toeni bure.
Isaya 56:10.
Lakini Pastor Almayo ananona tu, ananona tu.
Kwa nini umeenda kwa Isaya?
Isaya
Mpe Isaya 56:10.
Angalieni vile unavuka kichwa. Soma hapo chini.
Leo walai mada imegeuka. Mada Biblia Ni nini? Inna lillahi.
Waina ile.
Ndio naambia jamani, Wakristo tokeni huko. Hii si kitabu ya Mungu.
Sasa nasema
Hii ni mkusanyiko ya vitabu walikusanya watu, hata haijulikani ni mwaka gani. Soma mwalimu, soma Isaya 56:10.
Isaya ndio hiyo mwalimu.
Hawa wachungaji tusikie.
Ndio hiyo, kumbe unaelewa. Hii pastor anaelewa hiyo andiko. Inasema mwalimu 56:10, walinzi wake
Ndio walinzi wake kama huyu Pastor Almayo ni kipofu kwanza, yeye mwenyewe hajui njia, hana aya inayosema Biblia ni kitabu cha nani, hana.
ni vipofu na anashika Biblia anahubiri naye.
Na anashika na hubiri, anakwambia ufalme wa Mungu utapata, na hajui hata aya iko wapi.
Wote pia
Wote pia pamoja na wafuasi wao hawana akili wote.
hawana maarifa, wote wote ni mbwa.
Twende, sio soma tu, usiongeze chochote,
Mwalimu sio ni Biblia inasema wote wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia,
usiongeze wote. Hawawezi hata kutoa sauti ya kututhibitishia aya inayosema Biblia ni nini.
huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Hey.
Naam, naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe.
Hey. Mbwa hao ni wachungaji. Ndio.
Hao mbwa hawashibi kamwe.
Ndio.
Nao mbwa hao ni wachungaji.
Mwalimu, wacha tu ninyamaze. Angalia Waislamu, ukiniangalia hivi mimi ni umbwa.
Takbir.
Hebu ongeeni mbele ya Mungu mambo kweli. Mimi mchungaji sai, waacheni tulieni tafadhali. Wacha niwaoneshe ajabu. Ukiniangalia hivi Pastor Ali, unaona mimi ni umbwa?
Hata afadhali unakaa kama Daniel.
Haya, asante, umejua kweli.
Sasa ni Biblia imesema tabia zako Amalimayo, tusionekane ni Waislamu kama tunatukana.
Wacha sasa, wacha. Asante.
Ni Biblia tu imesomwa.
Asante. Wachungaji wakati hiyo walifanya hivyo bango ndio aliitwa waliitwa mbwa hiyo.
Waliitwa nani?
Sawa, sikatai.
Ni sisi au ni maandiko?
Hiyo ni katika Old Testament wakati ya Isaya. Pastor Ali, niko kwa Injili leo.
Sawa. Haya, tupe sawa. Sawa.
Asante. Kwa hivyo si mimi, ngoja utamaliza wewe, tulia kwanza Abdunasir. Mimi mpaka nimalize hiyo sadaka. Alafu hata umesema kitabu Biblia ni mkusanyiko ya maandiko takatifu ya tafadhali ngoja tulia kidogo nisukumi.
Sio mimi nimesema.
Hata Qurani ni mkusanyiko, waliosanya ni Abubakar. Wacha kuongea rongo nikueleze, nikuweke mzuri. Sikiliza, Nabii Muhammad wacha niongee tafadhali.
Alimayo. Mimi sitakubali. Sitakubali.
Utakubali kwa nini?
Wallahi sitakubali.
Kwani
Sitakubali. Mungu ni shahidi. Huyu ndiye amesema Biblia ni mkusa. Mpe huyu.
hata mimi nimesema, hata mimi nimesema, ngoja kidogo, si hata mimi, tulia kidogo mwalimu.
Mpe basi. Wewe unasema mpe huyu ndiye amesema, sio mimi. Kwa hivyo Biblia ni mkusanyiko.
Hata Qurani ni mkusanyiko.
Hatuko leo kwa Qur'ani, tuko kwa Biblia.
Wacha nikueleze kusikie kwanza Waislamu.
Leta maandiko, toa aya. Toa aya. Toa aya.
Toa hii Qurani, ngoja kidogo. Kwani Waislamu hawajui waliosanya Qurani ni kina nani?
Sawa, tupe aya.
Hebu ongea mbele ya Mungu.
Tupe aya. Tupe aya.
Haya, asante sana.
Ngapi ngapi?
Ngapi ngapi katika maelezo ya Qurani. Tulia kidogo nikueleze. Right. Kama nimeongea uongo, Waislamu watanitolea shahidi.
Umesema uongo, tupe dalili.
Dalili na kupea nyamaza usikie.
Faatu burhanakum in kuntum sadiqin. Lete dalili yako kama unasema, mpe asome.
Kwanza
Mwalimu wangu, chukua Qurani, chukua aya ngapi ngapi?
ngoja kidogo nikueleze. Naongea dalili unatafuta takupea. Kwanza Qurani waliosanya ni wanne, watu wanne, Abubakar. Sasa unakimbia nini?
Aya gani?
Unatoa midomo tunaongea.
Si umpatie asome. Mpe asome alafu eleze.
Inasomekana hata katika hadithi, katika ile kitabu Mwanzo hivi.
Hiyo ni
Aya, nani alisanya Qurani?
kumbe ni story.
Basi wewe eleza sisi tafadhali, nani waliosanya Qurani wakafanya kitabu moja?
Kumbe Aya mpe huyo 80:11 Qurani, waliokusanya ni hao.
Walisanya.
Leo utoki hapo.
Tulia, tulia.
Sisi tunataka aya leo, hatutaki mambo ya kichwa. Sijui leo sisi hatutaki mambo ya kichwa, tunataka tu mambo ya aya.
Ukiuliza tunakujibu.
Alafu kishatoa aya unatueleza
Pastor Mayo. Yes.
wapi aya. Leo swali la leo limelala kiporo na Waislamu mlishike hilo. Imeshindikana kutolewa aya Biblia kitabu cha Mungu au Biblia maana yake ni au aya inayotaja Biblia.
Biblia.
Tumeona aya inataja Taurati, inataja Injili, inataja
Injili.